Naam, nikusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ni Jumapili nyingine tena nikiwa hapa hapa katika kanisa letu la FPCT Mafiga lililopo Morogoro mjini chini ya mchungaji kiongozi Julius Fumbo. Na katika ibada ya siku ya leo tumepata kujifunza neno zuri kutoka kwa mhubiri wetu, mchungaji wetu kutoka katika kanisa hili, somo linalosema ya kwamba jinsi ya kushinda vita vya maadui wanaopambana kukushusha. Ya kwamba tumejifunza mambo mengi ambayo unaweza kufanya ili kushinda vita vyako na maadui zako. Nikualike wewe mpenzi mtazamaji ukapate kumtizama mhubiri wetu na upate kubarikiwa.
Jinsi ya kushinda vita vya maadui wanaotaka kukushusha mahali ulipo na jinsi ya kushinda. Unapopita kwenye mambo magumu na mazito, wako watu sahihi, lakini namba moja ni Yesu wa kumweleza vitu vya mambo yako. Usiruhusu kila mtu kufahamu mambo ya kwako. Anajapo watu ambao anajaribu kutafuta tafuta. Kuna watu wapo hataki maisha yake yajulikane, ila anataka kujua maisha ya watu wengine. Achana naye. Jamani amina. Jamani amina. Yaani kuna watu wapo wanajaribu kutafuta maisha yako ya kwake, hataki yajulikane, na ajifanye ni mtu mwema. Unajua adui anakuja kwako kwa mbinu kama za utumishi. Jilinde sana na jihadhari sana. Zaburi mlango wa kwanza mstari wa kwanza.
Imeandikwa hivi. Mstari wa kwanza kitabu cha sura ya kwanza Zaburi. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri,
Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri ya wasio haki,
katika shauri la wasio haki, wala kusimama katika njia ya wakosaji,
amesimama katika njia ya wakosaji,
wala hakuketi barazani pa wenye.
wala hakuketi barazani pa wenye mzaha. Kwamba ni vizuri mtu uliokoka kujiepusha kwenye mabaraza ya watu wasio haki, ya watu wasiompenda Yesu, wanaojaribu kutafuta maisha yako waweze kushusha. Nami kwa mamlaka niliyopewa hata kushusha mtu kwa jina la Yesu, maana unaye Mungu aliyokondaye na yuko hai. Kuna watu wanapambana, huyu tulikuwa naye, wanatamani wakushushe viwango. Mwambie mwenzako hautashuka viwango. Mwambie mwenzako hautashuka viwango. Wewe uliyekuja SUA huko mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, ulioko chuo, nenda kasome kwa amani. Habari ya mambo yako mwambie Yesu anayeweza. Usipatije kila habari, usimwambie maisha yako mtu, mwambie Yesu ninaye maisha mimi, yeye anaweza mambo yote. Utawapa habari zako maadui. Biblia inasema usiketi barazani pa wenye mizaha,
Amen.
watu wasiofaa. Hatuna shirika na mtu ambaye hamuelewi Yesu sawa sawa. Hatuna ushirika wa mambo yetu ya rohoni.
Kabisa.
Nenda kwenye vikoba, weka hela zako kwenye vikoba, mambo yako acha naye. Kuna watu wameenda kufichua siri kwenye vikoba.
Kabisa.
Sijasema vikoba ni dhambi, lakini kikupa heka heka unajua mwenyewe. Siku hizi kuna ile inaitwa nini? Kausha damu. Na kweli mnakauka watu damu. Ile gari ilionyeshwa inatembea utafikiri sio nani? Sio hizi gari nini hizi?
Oya.
Eh?
Oya.
Oya oya. Unajua watu wameshakauka wengine hapa. Ndio mnajua oya oya. Yaani nimeshangaa sasa mchungaji oya oya ndio ile. Kumbe ni gari ya nani tu hizi nani hizi?
IST.
IST wazale IST. Samani. Oya oya si mnajua jamani? Vikoba namba 2. Mama akikamata oya oya kaingia akatoka, kaingia akatoka, wakija na hamia kwa jirani. Wameondoka, wameondoka narudi. Oya oya wanakaa mpaka saa 8.
Oh, oh.
Tunza siri zako. Bwana asifiwe. Usimpe adui siri zako. Jamani amina. Usimwonyeshe maendeleo yako adui yako. Usimwonyeshe adui yako maendeleo yako. Usiwe Kiasi hicho, mtumishi wa Bwana, maendeleo yako kila unayemuona unamwambia maendeleo yako. Tulia, mweleze Yesu maendeleo nayo. Shukuru sana kabinti kamoja kameibiwa usiku wa kuamkia jana. Kalikuwa kwenye mkesha, wakavamia chumba chake wakaiba. Wakati amehangaika, kwamba tulia kwanza mwanangu, sio na pressure, si kuna kwenye mkesha wa Mungu wewe, kama tulia mwanangu. Yesu amefanya maajabu. Ni kaminifu. Fungu la 10 halikuibiwa. Ila wako wengine angeona kwamba kwa sababu hela za kwangu zimeibia, najimuvuzisha hela za fungu la 10. Akasema mchungaji, fungu la 10 halijaibiwa na vitu vingine havijaibiwa. Mpige Mungu makofi mazuri. Wameviacha pale pale siri zako. Hakikisha mipango yako anaijua Mungu peke yako na mtumishi unayemwamini.
Amen.
Hakikisha, yani mwe mnaimba Adonai, wewe nenda kaimbage kwaya. Ukimaliza kwaya nenda kwenye shughuli zako.
Kabisa.
Usianze kwenye kwaya, njegere njegere, lelelelele. Utaumia. Adui za mtu na wapi jamani? Wa nyumbani mwake.
Wako.
Wewe umekuja kuimba kwaya, imba kwaya. Na kuna watu wengine wana kiasi kwenye kuongea. Umekuja kuimba Adonai Singers, umeanza jegere jegere. Password za simu hizo hapa. Password za maisha. Hii maisha na password.
Naweza ikawa nao.
Jamani, maisha na password.
Kabisa.
Jamani, maisha na password.
Kabisa.
Jamani, nauliza tena, maisha na password?
Ndio.
Kuna watu hawana hamna password kwa maisha. Mko hapa, yani kila kitu kiko wapi?
Uko nje.
Kiko wazi. Hawana password hapa. Yaani mtu kachumbia leo anaanza kuwaalika watu kuja kwenye uchumba, hajalipiwa mahali. Unaelewa huyu maisha yana nini? Hayana password. Mimi napataka tabu, nakuja mimi nakuja nikamana kusema iwe siri ofisini. Kweli kabisa babu. Unapita huko unasikia jamani, mchungaji naona kibinti yako kapata mchumba. Unajua wewe umepata wapi? Alafu nasikia mpaka wazazi wake anapiga simu. Mambo yanaanza lini? Hayana maisha yana nini? Hayana password. Mimi niliwahi kujenga nyumba. Mimi niliwahi kujenga nyumba. Alikuwa anajua mke wangu na watoto wangu na mafundi waliokuwa wanajenga. Watu wamekuja kujua nimeshamaliza kupaka rangi. Ndio nachukua watu wachache. Naambia twendeni tukatembee mahali fulani. Naenda mahali pale, nafungua geti la nyumba. Aliyekuwa anajua mwingine ni mchungaji wangu na mchungaji. Tunaingia mle ndani. Wananiuliza hii nyumba unamjengea nani? Yani mimi ni msimamizi wa ujenzi. Kabla subiri nitawaambia, tukafungua chumba wakati wa pili, naambia hii ni nyumba ni ya kwetu. Wale watu walichoka. Umejenga lini, saa ngapi na kila eneo. Na mchungaji wangu alikuwa anafahamu toka nanunua kiwanja. Lakini kuna watu wako hapa akimwaga tofali mbili, ushuhuda hapa mpaka Kigoma. Si wapo? Hajaenda kununua gari, ushuhuda hapa mpaka Mbeya. Tarehe 27 naenda kununua gari. Sasa ukikutana Mbezi na wataalamu unamlaumu nani? Muulize tena mwenzako, una password kweli?
Una password kweli?
Mshike mkono mwambie mwenzako, una password kweli?
Baba una password baba?
Au mwenzangu mlopokaji?
Au mwenzangu mropokaji?
Jamani amina. Jamani amina. Jambo la tatu, usipende kukaa vikao vya maadui. Ili maisha yako ya kiroho yakae vizuri na maisha yako ya kawaida yakae vizuri, usipende kukaa vikao vya maadui.
Jiepushe vikao vya maadui. Ukigundua mama fulani ni mbea mbea, achana naye.
Kabisa.
Wangapi wanaelewa? Ukigundua baba mwenye nyumba, mke wako anaharibiwa na mwendo kasi namba 2, mwambie nikikuona yule mtu utanitambua. Wewe si baba mwenye nyumba.
Kabisa.
Hujielewi kama baba mwenye nyumba. Usiruhusu vikao vya maadui, vikao vya wajinga. Yesu hajawahi kuingia vikao. Hata alipokutana na Mafarisayo aliwajibu maneno ya mkato, wewe wasema. Sasa nataka mjadiliane na maadui, mjadiliane, mwanze kubishana bishana. Epuka vikao vya maadui, watakuangamiza. Mwambie mwenzako usikae vikao na maadui. Mwambie tena usikae vikao na maadui, na wala usikae na watu waliofeli.
Usikae na watu waliofeli pia.
Mimi katika vitu ambavyo Mungu amenisaidia, mimi kikao cha mtu aliyefeli unioni. Inaelewa kabisa huyu amesha feli, maisha anamtesa, na alifeli kwa sababu ya ujinga. Kuna mtu mmoja akaniambia, mchungaji, nimekuja nataka tufanye biashara, nikamsikiliza kama na miaka mingapi, 45. 20 ulikuwa wapi mpaka uje nifundishe biashara leo? Akainama akamba hapa haribiwi mtu. Kama ulifeli 20, 25, 50 ndo anze kutafuta maisha. Baba pole, ila nina fence kwenye nyumba yangu ukakate. Ndio dawa ya adui, mpe kazi afanyeje?
Afanye.
Afanye. Kama nyumba yangu ina miti mikubwa, naomba ukakate fence. Sisi ambao tuko na miaka 20, 25, 35, akili zilifanya kazi. Wewe mwenzangu miaka 50 akili lala, kuna fence ya kukata. Adui harudi. Usiruhusu vikao, kijana wangu, vikao vya watu ambao wamefeli. Na hata ukiona mtu amedisco kwenye shule yenu, mshauri aende kwa mchungaji. Ukiona mtu amerudi nyuma kiroho, ukiunda urafiki na utakufa kiroho. Bwana asifiwe. Unaona watu wametengwa kanisani, tunawasaidia sema nataka nimsaidie kwenda mbinguni. Wewe sio Yesu. Hiyo kazi tuache sisi wachungaji, tusaini mkataba. Ukiona binti hujaolewa, ukaungamana na binti aliyezalia zalia nyumbani watoto 8, ujue nao utawazaa watoto 8. Mabinti mpo? Na mimi wa kiroho, ndege hawaruki pamoja, usifanye jamani, wasipopatana.
Wasipopatana. Oh, sorry.
Ukiona kijana uko na kijana aliyefeli, atakufundisha kuoa ni gharama, kajibebee kama gunia la mkaa, halafu tasuluhisha baadaye. Hata mimi nilibeba kama gunia la mpunga la pilipili nikaweka ndani, na ndio maana pilipili namwasha mpaka leo. Jamani, amina. Watakatifu, amina. Barazani pa wenye mizaha hakuna maneno ya kimungu. Wamama wazee wangu wa kanisa, watumishi wa Bwana, barazani kwenye mizaha kuna maneno ya kukushusha moyo, kuna maneno ya mtego, kuna maneno ya uharibifu. Bwana asifiwe. Binti moja akawa anapambana, alizalia nyumbani, akawa anapambana na mdogo wake naye azalia nyumbani, anamtafutia mpaka wanaume. Yule binti akakataa, wakagombana na dada yake mpaka akahama nyumbani. Wazazi wao hawajui kwa nini mtoto wao anahama. Akamwambia dada ananifundisha na mimi nizalie nyumbani. Ikabidi aliyezalia nyumbani akamwambia, sasa bwana ulishazaa nyumbani, nenda kapange, utaniharibia watoto waliosalia. Yule binti akaondoka watoto wake wawili akaenda kupanga. Wale mabinti wote waliobaki wazazi wakasimama nao, wakafunga ndoa nzuri ya kupendeza kanisani. Simama na aliyesimama, tembea na anayetembea. Jamani amina. Jamani amina. Jamani amina. Jamani amina. Usipende sana kuongea mambo wala mipango yako iliyoko mbele yako. Usipende kuongea mambo yako wala mambo yaliyoko mbele yako. Yusufu yalimkuta. Nimeota. Mnafanya pena? Nimefanya pena?
Nimeota.
Mnafanya pena?
Mnaniinamia, wakambakiza, si ndio?
Hapana.
Usipende kutoa mipango yako, itakuua. Nafikiria kuwa engineer. Kuna mahali wameniita.
Naam.
Na box hii hapa na email yao hii hapa. Anatuma yeye. Kuna kijana mmoja akatoa cheti cha form 4, mwingine akatafutia kazi, ikamtesa sana. Usipende sana kuambia, muwe na urafiki lakini uwe na kiasi. Usiwe kama ule urafiki wa kizamani tulikuwa tunatembea, yani unatembea kutoka hapo nafika mpaka kwao, mnatoka kwao tena mnarudi mpaka kwao, yani mpaka saa 8 usiku mnakwenda mnarudi. Alafu mnavaliana mpaka magauni, mnavaliana mpaka suruali, mnavaliana mpaka kila kitu. Yaani mwenzako akiuma unaita upele ule. Sasa hivi haupo leo kufanya upendo wa kujikuna, na mwenzako anasema mimi umenishika. Huna akili, mlivaliana nguo. Jamani, amina. Watakatifu, amina. Huyo adui utakapompa mpango yako ya mbele, atatumia haraka sana kukushusha ili aingie kwenye nafasi yako. Yaani kuona rafiki yangu mmoja amepata frame la duka mahali pazuri sana. Akamshuhudia rafiki yake, bwana nimepata ile frame naenda kuipia wiki ijayo. Rafiki yake asubuhi akaenda akalipia frame. Alipofika rafiki yake pale, anakuta duka limejaa vitu, kaweka mfanyakazi. Duka la nani? Duka la fulani. Na urafiki ulifanywa wapendwa? Ulifia wapi jamani? Pale pale. Mipango yako mweleze Yesu.
Amen.
Jamani, amina.
Amen.
Ninajua hapa kuna watu wanapanga kununua magari. Hivi kuna watu wanapanga kununua magari hapa? Nyosha mkono. Nyosha mikono tu, nyosha mikono. Hatujui unanunua lini, wewe nyosha mikono, usiogope. Wenye mpango wa kuendesha gari nyosha mikono. Narudia tena, wenye mpango wa kuendesha gari nyosha mikono. Piga makofi. Wenye mpango wa kuendesha pikipiki mpaka maisha yao yote nyosha mkono. Halo. Wenye mpango wa kuendesha baiskeli, hebu nyosha mikono namna hii. Wenye mipango ya kununua, ya kujenga nyumba, biashara yote inaishia mle ndani, mnyoshe mikono. Ninavyozungumza maana yake usijenge nyumba unaenda kujisaidia kilomita 2. Ndio maana unamalizia kila kitu mle ndani. Hebu nyosha mikono namna hii. Mpige Yesu makofi mazuri. Lazima uwe na mipango ya kwako na Yesu. Uwe na mtu unayeweza kufikiri. Usiwe ni mtu wa kubadilisha mambo kiharaka haraka. Alafu usipende kukutana na mtu akakuvunja dakika 2 ukabadilisha mfumo wa maisha yako. Ni vizuri kusimamia kile unachokiamini. Jamani, amina. Jambo la nne, jua nyakati za maadui kukushusha na uweze kufuta hila zao. Ujue nyakati za maadui zako kutaka kukushusha. Wangapi wamewahi kupigwa vita hapa? Yaani umewahi kupigwa vita nusu ya kufa? Inua mkono hivi. Yaani unasikia pressure inapanda. Wangapi wamewahi kupigwa vita alafu usiku hakulala? Nyosha mkono hivi. Yaani umewahi unalala tu namna hiyo. Yaani kuna wakati unapigwa vita mpaka unahisi dunia kupasuka. Lazima ugundue adui yako anaweza akakuachia pressure. Kuna watu wanakuja kukupa pressure ipande. Ndio maana kuna BP za watu ambao zimesababishwa na watu wengine. Yaani unamwambia, hey, dada samahani, hivi na miaka mingapi? Na miaka 23. Yesu! Dada ulikuwa wapi? Anajifanya kama na huruma, mnafiki mkubwa huyo. Oh, maskini. Miaka 24 maskini. Tayari biashara imeisha. Yaani mle kanisani hakuna mtu wa kukuoa. Anatumika kama pepo.
Jua hizi ni nyakati za watu kufanya penda kunishusha. Unaona kijana anasema, kijana anasema, mimi natafuta 30. Akasema oho, 30 toa 70.
40.
Pole bwana. Mimi mwenzako nilioa akiwa na miaka 22, mtoto wangu mmoja ameanza darasa la 7. Mtumishi ulikuwa wapi? Mgeuzie kibao. Nina miaka 28 lakini na degree. Wewe una miaka 22 na nini? Darasa la 7. Mwambie mimi msomi sasa. Si biashara imeisha? Jamaa haijaisha hiyo? Haijaisha hiyo. Halafu mwambie tubadilishe mazungumzo. How are you? Jamani haleluya. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Badilisha mwelekeo. Adui yako asikutese moyo wako. Mwambie mimi nimeokolewa na Yesu Kristo, hakuna mtu yote atakayenishusha. Mungu akiwa upande wangu, ni nani aliye juu yangu? Hata kama adui watasimama, watatoka, wataingia kwa njia moja, lakini watatoka kwa njia saba. Wacha kubadilishwa mawazo na mtu. Jamani, amina. Kuna watu wana pressure. Nasikia mtu na mgonjwa wa pressure, anashikilia moyo. Ukimuuliza ni mambo ya ajabu. Hakuna duniani mtu asiyekuwa na mapito. Kila mtu ana mapito ya nini jamani? Ya kwake. Mwambie mwenzako wewe huna pito. Kuna watu wana hela, si ndio jamani? Wana nyumba, wana gari, ila familia hazina amani. Ni sawa sio sawa? Yaani kuna watu wana nini jamani? Hebu sema hela, sema nyumba, viwanja vingi, kila kitu, lakini amani hakuna. Yaani mwanaume anaingia saa 7 usiku ili akute mfalme kalala. Lakini kuna watu hawana hela nyingi, wana hela ya kawaida ila wana amani. Usishangae watu hawana hela akiwa wamenenepa au wamenawiri. Lakini mtu ana hela wala hajanawiri, macho yanazidi kudumbukia ndani. Yaani unakuta mtu ana hela lakini yuko. Ukiwa hela na Yesu inalipa. Jamani amina. Jamani amina. Waraka wa kwanza wa Yohana 4 mstari wa kwanza. Jua nyakati za maadui zako kutaka kukushusha.
Waraka wa kwanza wa Yohana.
Sura 4 mstari wa kwanza.
Imeandikwa hivi: wapenzi, msiamini kila roho.
Wapenzi, msiamini kila roho. Mzee Ayubu, simama baba. Ayubu umemaliza chuo, naomba tumpigie Mungu makofi. Isikilize sauti ya kwanza. Kipindi kama hiki miujiza mingi itatokea. Wataleta watu magauni mengi kuja kushona kwako. Utafika mahali utasema naahirisha uchungaji. Hayapo hayapo. Sisi hayo haidukuta. Simamia ulicho nacho. Watakuja wahubiri wengi. Utaona kama wanakutia moyo lakini wanakuangamiza. Ni vizuri kupata mshauri sahihi kuliko mshauri mni jamani. Biblia inasema zijaribuni kila nini?
Kila roho. Wapenzi, msiamini kila roho.
Wapenzi, msiamini kila nini jamani?
Kila roho.
Kila roho.
Bali zijaribuni hizo roho.
Bali zijaribuni kila nini jamani?
Kila roho.
Kila roho.
Kwamba zimetokana na Mungu.
Kwamba zimetoka kwa Mungu.
Kwa sababu manabii wa uongo ni wengi wametokea duniani.
Kwa sababu nabii wa uongo ni wengi wafanywa penda.
Wametokea duniani.
Asante baba. Kuna watu wako wanaonekana kama watumishi lakini watumishi wa shetani. Wako duniani, kazi yao ni kuhakikisha mipango ya watu imewaharibu. Wako dia duniani, kazi yao ni kuharibu maisha ya kwako. Kazi yao ni kuharibu biashara unayoifanya. Wapo duniani, kazi yao ni kuvuruga vuruga ndoa za watu.
Kuna watu ndoa za watu maharibika, walianza urafiki, wakaanza urafiki na mkeo, wakakuunganisha na wewe, ukajikuta umetumbukia. Halafu akiongea unamwona kabisa huyu ana wazo zuri kuliko mke wangu. Jamani, wapo hawapo? Yaani akija kwako na kuambia sio mtu wa kawaida, unajua mama fulani kwa kweli Mungu amekubariki na nani, wewe mwenyewe kwa akili zako timamu una baba fulani, naomba tuunge urafiki na huyu mama, unaunganishwa na pepo. Kuna watu marafiki wanalia familia kwa sababu ya nini jamani? Ya marafiki. Niwahi kusuluhisha ndoa fulani mahali fulani. Yaani huyu baba anachukua maneno anapeleka kwa mama, anachukua kwa mama anapeleka, ende kwa kama rocket fulani anazunguka. Zijaribuni kila roho. Wewe umeokoka, umejaa Roho Mtakatifu. Wangapi wamejaa Roho Mtakatifu hapa? Nyosha mkono. Na ndio maana usikubali kuishi kanisa bila kujaza Roho Mtakatifu. Anakupa indicator ya kule huyu ni mtu sahihi kwangu au sio mtu ni jamani sahihi. Mimi hapa nilipo kuna baba kijana mmoja alikuwa mbea kupitiza. Unajua kuna wambea mpaka wana vyeti. Wana vyeti vya mbea, umbea wamepewa na shetani. Alipokaa kwenye kochi, alipoanza tu njegere njegere, mimi nikanyanyuka nikachukua ndoo, nikamwambia nakaa hapo, mimi namwagia maua nje. Alikaa pale kwenye kochi, mama akampa chai, mimi namwagilia wapi jamani? Mama mtumishi anataka kwenda, nikamwambia sawa, Mungu akutangulie. Hakurudi kuleta umbea tena. Na aliwaambia watu, bwana ukienda kwa Fumbo, ukianza maneno maneno anafanyaje? Anakuachia kochi. Nenda kwa mtu na mambo sahihi. Sema amen. Ongeza juhudi ya kile unachotaka kukifanya. Ongeza juhudi ya kile unachokifanya. Usikatishwe tamaa na mtu. Kama umeanza kuuza viatu, usianze kutamaa nyingi. Mara mihogo inalipa Tanga, mara mihogo inalipa Mwanza, mara mihogo inalipa, yani tulia. Wewe nani? Wewe unaitwa nani mtumishi wa Bwana? Unafanya biashara gani? Unauza nini? Unauza nini? Unauza nini? Viatu. Tulia. Watakuja wahubiri wengi, kauze cheni. Utakuwa unayumba kama antina. Jifunze mtu wa Mungu uliokoka kusimama kwenye biashara moja mpaka ikutoe. Wangapi wanaelewa hilo? Jifunze kutulia mahali sahihi ambapo Mungu amekupa. Usiyumbe yumbe. Leo unaajiriwa huku, kesho unaajiriwa huku. Yeye leo fundi saluni, kesho si fundi nini, kesho fundi kucha, kesho fundi si kukata nini, kukata si nywele, si kesho si kusugua meno, kesho kufanya nini, kesho si umesha vipi? Saluni nimeshaacha, uko wapi? Nimeona tu nitembeze mchicha barabarani. Nimeshaacha, nimeamua kuuza uyoga. Nimeshaacha, nauza utumbo wa kuku. Nimeshaacha, nauza utumbo wa nyani. Yaani utauza mpaka nini wewe? Mwambie mwenzako umefanya biashara ngapi? Yaani mpaka uelewi. Yaani mchungaji nawaza kwenda kumwombea, sema nayo chinja kuku. Unafika pasa, mchungaji bwana nishahama hapo, nauza kuni. Unawaza kwenda kumwombea kumi, anasema oho, mchungaji nimeshahama. Nimeona juisi nalipa. Unawaza kumwombea juisi, anasema oho, mchungaji nimeona kwenye mkonge kunatoa hela. Unaenda kwenye mkonge, ameshahama, oho, mchungaji nauza mitumba. Unakaa kidogo, oh, mchungaji sindiria zimetoka. Unakaa unatulia, oho, wigi inalipa. Sasa huyu ni mwanadamu au ni changamoto? Hayo yote kwa sababu anakutana na watu ambao sio ni jamani sahihi. Epuka ushawishi. Unaweza kuandika Wafilipi 4 mlango wa 8. Kuna watu wanaweza kukuvunja moyo kwa kile unachokifanya. Hata mkanisani huwa unachekaga. Yeye unasikia mtu anasema naimba la jisi. Pastor na mshauri nirudi kuimba Adonai. Na mshauri nirudi kuimba Praise and Worship. Yaani hana mpango. Yeye mpaka siwaelewagi. Leo nakuwa mchungaji, mimi mwinjilisti. Siku mbili sasa mchungaji nahisi Nahisi kama uchungaji. Siku mbili tena mchungaji, nahisi kuwa kama katibu wa kanisa. Siku mbili nahisi mchungaji, Mungu amenipa kipawa cha kufagia kanisa. Mchungaji, nahisi kutembelea mahospitalini. Yeye unamwangalia anasema Mwenyezi Mungu msaidie, maana huyu ni antena inayumba. Uwe na utulivu. Mwambie mwenzako uwe na utulivu. Mshike mkono, mwambie mwenzako uwe na utulivu. Mwambie acha maadui yako wasikuhangaishe, wasikuvunje moyo. Hata kama hujawahi kuimba kwenye worship, wewe ni kazi yako ni inginia kwenye hizi mic za huku nyuma, wewe ni inginia, kuna siku kitaeleweka. Wangapi wanielewa? Naelewa kuna watu mmeimba karibu miaka miwili, yani umefungwa kama nati. Wewe ni kuitiaga tu miaka yote. Wewe itikia, kuna siku Bwana atakuona.
Kama na
Vumilia, tulia. Siku mbili tumeimba tu, mimi hawanipi kuimba, na nimevunjika moyo, nijiunge na play na nani na nini. Adonai anapiga miaka 7, upewi kugonga nyimbo, anasema hawa hawanipendi. Mwenzangu na mimi, Mungu amekuita kuitikia. Kwani hiyo nayo sio huduma jamani?
ni huduma.
Unaweza kupewa kugonga, yaani tukacheka, ukafikiri tunacheka kumbe tumeumia. Hatuna msiba hapa. Jamani amina. Jamani amina. Lusajo upo? Simama baba. Wewe Lusajo, huduma yako maji yakiziba kanisani juu zibue. Ukijiunga kwayo utaharibu. Tulia kuzibua makoki kwa mchungaji. Makoki jamani, wewe ni fundi bomba. Yaani tunamshukuru Mungu, mpigeni Mungu makofi kwa ajili ya Lusajo. Hapa kanisani maji yakikatika, mimi nampigia. Akiona simu yangu atajua maji kanisani hayapo. Sema rizika. Unang'ang'ana tu. Na mimi kugonga. Hey, hey. Pole pole. Kuna wengine wamepewa huduma ya kusafisha kanisa. Asikuvunje mtu moyo. Kuna wengine wamepewa huduma ya kutia moyo watu. Hiyo ni huduma. Mwambie mwenzako kuna huduma gani? Mwambie ipambanie. Mwambie utalipwa mbinguni. Mwambie asikuvunje mtu moyo. Mpigie Yesu makofi. Lakini kuna watu wana huduma ya utoaji.
Amen.
Hamjawahi kuona watu watoaji wa hela hawana huduma yote? Jamani, wapo wapo. Kuna wengine hapa kutoa hela mpaka tukupige hendeli. Kama mashine za zamani.
Endeni.
Wewe unafikiri wote tungejaa roho ungekuwa na tabu. Kila siku mfuko wa maendeleo, mfuko wa maendeleo. Kuna wengine mna vikao vya kipepo. Hivi hela inakwenda wapi? Hivi una akili. Mwambie mwenzako unajielewa kweli? Wewe ni joto hili. Yaani una kazi ya kupita nyumba kwa nyumba. Hivi mfuko wa maendeleo kazi yake nini? Nenda ofisini, chambia Uhuru ofisini. Kuna mikompyuta siku hizi kule. Wanakufungulia. Unaona? Mimi nafanya vitu bila kubahatisha. Kwa sababu niliitwa na Mungu nikiwa kamili. Jamani amina. Yaani sikuitwa kama mbugira mbugira omba omba mitaani. Kwa hiyo ninafanya vitu. Ukienda kwa mhasibu kompyuta ipo. Inakuonyesha sasa Simon kila kitu pale. Jamani sawa? Ukienda kwa makatibu kompyuta ipo. Jamani amina. Sasa lazima ujielewe, yani mfuko wa maendeleo kuleta vikao kweli kweli. Unajua sasa hivi mfuko wa maendeleo maana yake nini? Sasa kama hujui mfuko wa maendeleo maisha yako unaendeshaje? Si ndio wale unaona kiatu kipya unaweka kwa begi unabaka na mbili kanisani. Ila hapa hawapo, wako Nyumbigwa. Wewe hujawahi kuona? Yaani mtu ananunua kiatu kizuri, anachukua kiatu anaweka kwenye begi. Alafu anakuja akaniambia Jumatano, pale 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 pale. Ule sio umaskini. Hii kiatu kinaweza nitakwenda kuvalia mbele ya yule. Na bahati nzuri unakutana na wahuni mitaani, unanyanyua tukakanyaga. Chote kinanyanyuka tu. Unashikilia mkononi. Kutoka hapa mpaka Kihonda. Vipi? Jaribu. Hilo sio jaribu mtumishi. Hilo inaitwa tatizo la ufahamu. Kuna watu wanaweza kukuvunja moyo. Aidha huduma unayoifanya, mbili uimbaji, Kusifu na kuabudu. 4, kutegemeza watumishi. 5, ufanya biashara. Mtu akawa mtaa wa ufanye pendwa haufai. 4, mahali ulipoajiriwa unaambiwa mahali hapa sio nini? Sio sahihi, si hapo jamani hayo. 3, mke uliyemuoa sio size yako. Mwambie nionyeshe size yangu. Yaani kama mama ulipata mwanamume mwembamba, shukuru Mungu. Maana kuna watu wako kwenye maombi ya wanaume wembamba. Kama ulipata mwanamume mnene, shukuru pia ni muujiza. Usitamani mali ya mwenzio. Mali ana jamani? Mwambie mwenzako mali ya mwenzio usitamani. Wainjilisti mpo? Nyie mnazunguka kwenda kuhubiri hubiri. Mwe mnahubiri mkijua mmeacha wake zenu nyumbani. Nisisikie kesi huko mnakokwenda. Maana wainjilisti wana changamoto. Namshukuru wainjilisti wa hapa wako vizuri. Wapigeni makofi. Nenda naomba wainjilisti wote mvae pete. Mhogo unayo? Amani. Leo 7/7 kanunue pete. Ni vizuri wanaume mkavaa pete. Sasa msivaa pete mnataka nini jamani? Mbona suruali usahau? Wamama mnatupa pete, mnataka mchumbe upya? Imetoka hiyo. Jamani amina. Jamani amina. Jamani amina. Achana na wanaopambana kushusha maisha yako. Kuwasaidia watu na kutoa matokeo ya kukuumiza. Watu uliowasaidia wanaweza kugeuka wakawa adui zako. Jamani, ipo haipo hiyo? Angalia sana, ukiona ulimsaidia ameanza kukudharau, achana naye. Kuna siku atakutafuta. Jitahidi kutokuwa na upendo wa kimungu ili furaha yako isipotee. Wafilipi 4:4, hiyo mnaielewa. Jitahidi sana kumtafuta Mungu ili usiumizwe kwenye moyo wako. Kuna watu wengine hapa ni kama tube ya baiskeli, wakiguswa kidogo wanaumia mpaka asubuhi. Mwambie mwenzako unapenda kukasirika. Na watu wakigundua wewe ni mtu wa kuumia, wanageuza kichaka cha kukuumiza. Tukiwa chuo, kuna mama mmoja alikuwa yeye mtu wa kuazika. Wanafunzi wote walielekeza kwake. Siku moja akiwa amesinzia darasani hivi, wakampiga picha, alafu wakatuma kwenye grupu la wanadarasa. Wakamshitua, wakakuta kwenye grupu meno yote aka. Niliona mama anaruka, anatafuta aliyeposti picha yake. Mama akataka kuachia ngumi, tukamdaka. Tukamwambia hebu futeni haraka sana hizo picha. Zikafutwa. Mama amechukia, siku 5 hakuongea na mtu darasani. Hawakumwacha. Chuma unoa chuma. Akiwa anafyeka majani, wakapiga picha, wakatuma kwenye grupu. Mama kaenda kwa mkuu wa chuo. Tukaitwa viongozi wa kanisa. Mimi niliteuliwa kama mzee wa darasa. Kufika mle ndani mle, mama anafoka anafoka anafoka. Mwalimu mkuu wa shule akaniambia, sasa mchungaji, nikamwambia sasa kama mkuu, samahani, ninajua waliofanya vitu ni wenzangu. Sasa kwa hali hii atakwenda kuchunga kanisa gani? Na makanisani kuna watu zimechemka. Kanisani kuna watu aina mbalimbali. Sawa mtakatifu? Hapana, mtumishi wa Mungu. Mpaka mtu anatengenezwa na kuwa vizuri ina gharama. Mtu kama ukavuta bangi miaka 20 anakuja hapa garage anakutishia ngumi mchungaji. Unaambia Mungu nisaidie, afa anakaa vizuri kwa mhubiri. Sio kazi ile mama.
Kabisa.
Jamani, kazi ndogo hiyo.
Hapana.
Hao hawapo jinsi hiyo. Yesu alikuja kwa ajili ya wagonjwa na wenye matatizo, hakuja kwa ajili ya watu wa nini jamani? Wazima. Tumekuja watu na pembe.
Tumekuja watu na changamoto, Yesu akatubadilisha, akatutengeneza. Hata kunyosha kidole tunakwamba msamehe. Akikupiga kofi akwamba piga na huku. Mama hebu sinaweza hiyo. Unaenda kama mchungaji mshirika anakutandika kofi, mpa, unaambia piga na huku. Mchungaji anakuambia, mshirika akamwambia hivi, mchungaji unajitambua? Anasema mwanangu najitambua. Anakama kajipeleleze, usimhukumu. Havijaisha vitu vinaondoka polepole. Jamani, amen. Lakini pia tafuta amani na kila mtu.
Amen.
Ili usishushwe viwango, tafuta amani na kila mtu. Yaani usiwe na mtu amchukia. Ukiona mtu aweze kuambatana naye, msalimie tu, Bwana asifiwe, mnaendeleaje za nyumbani salama. Tafuta amani na kila mtu. Jambo la saba, usishindane na anayetaka kukushusha. Warumi 12 mlango wa 21 tutasoma andika. Filipi 2:14-15. Sisome. Usishindane na maadui zako. Vita vyetu si vya nini jamani? Usishindane. Ni maana kuta watu msibishane na watu, sketi barazani pa wenye mzaha. Jambo la mwisho, usipigane vita, mwachie Mungu, yeye ndiye mlipizi wa kisasi chako. Warumi 12 mlango wa 19. Usilipize.
Imeandikwa hivi 12 mstari wa 19 kitabu cha Warumi. Wapenzi, msijilipize kisasi,
Wapenzi, msilipize kisasi,
bali ipisheni ghadhabu ya Mungu,
bali pisheni ghadhabu ya Mungu, maana imeandikwa, kisasi ni juu ya Bwana,
maana imeandikwa, kisasi ni juu yangu mimi, mimi nitalipa, anena Bwana.
mimi nitalipa, nena Bwana. Uwe na amani, uwe kazini kwako, ulipoajiriwa ofisini kwako, usilipize. Wewe kazi yako ni kuomba. Kwenye biashara watu wanaongea maneno mengi, usishindane nao, kazi yako ni kuomba. Jamani, amina. Watu wamekuinukia, ndugu wamekuinukia, usishindane na wanaokuinukia. Tulia. Mchungaji siwezi kubali, wewe tulia. Wataongea, lakini siku moja watakuja kuomba tembele nyumbani kwako.
Amen.
Wangapi wanaamini bila adui zao wataomba tembele kwao? Maji ya kunywa ya baridi? Huna mpango wa kuwa na friji? Wangapi wanatamani adui zao waje kupata maji ya baridi kwao? Wale watamkia mabaya. Na wangapi wanajua adui zao watakuja kucheza vizuri kwenye harusi zao? Wacha wacheze. Alafu ndio maana naambia mabinti, siku ya kuolewa usitembee kama bumbumbu. Rose Muhando aliimba sio watafanyaje? Kuna kaimba amesema sio watakufahamu, sio watakujua, sio wafanyaje kale. Watakufanya pendwa. Yaani kuna siku wapendwa katika Bwana, wale waliokudharau, waliopambana kukushusha, waliopambana kukuonea, kuna siku watakusalimia kwa heshima, watasema huyu ndio tumemdharau, huyu ndio tumemwona vibaya. Lakini Mungu atakapokuinua, Biblia yangu inasema atakuketisha pamoja na wakuu, lazima wakusalimie. Kwa nini wapendwa? Kwa heshima. Naomba usimame. Tembea na mazoezi zako, ingia hotelini, usiruhusu walipe. Mwambie kaeni, mnahitaji kula nini? Maadui wanapenda kula vitu vizuri wakati hawana hela. Naomba usimame. Mshike mkono mtu mmoja. Mshike mkono mtu mmoja. Na nyinyi wana praise, tafuta mtu mshike mkono. Sema wewe sio adui yangu. Mambo sigeuka kuwa adui yangu.
Mwambie ugeuke kuwa baraka kwangu. Mwambie ninakupenda.